Sasa najiuliza kichwani, kama unajua kipimo hichi hakina majibu mazuri, umewezaje kumpima mtu? Najiuliza, kama kipimo hichi hakina majibu mazuri, kimewezaje kuingia nchini? Kinawezaje kutumika? Kinawezaje kununuliwa? Nawe ndio daktari, unamwambia mteja wako au mgonjwa wako na kupima, lakini majibu haya usiamini. Sidhani kama unamsaidia mtu huyu vizuri. Ndio maana napenda kusema kwa nia njema sana, ni vizuri ukafanya unachojua, lakini si vibaya kuuliza, kwa sababu binadamu huwezi kujua yote. Unaweza ukawa mwalimu mzuri sana wa macho na ukapata uprofesa kwa sababu ya macho, lakini ukawa mjinga katika swala la moyo, na akajitokeza mtaalamu mzuri wa moyo na akapata uprofesa kwa sababu ya kujua moyo na kufanya kazi za moyo, na hatimaye wakamtunukia uprofesa. Lakini akawa mjinga kwenye swala la kitovu, vile vile kwenye mifupa na kadhalika. Kwa hiyo kutojua kitu si kosa. Linaweza likawa kosa kama hutaki kujifunza kitu ambacho unatakiwa ukijue. Inawezekana hiyo ikawa ni kosa. Lakini changamoto nyingi barani Afrika ni kwa sababu ya kujitukuza au kukubali vitu ambavyo hatuna uwezo navyo. Mfano, umeteuliwa kuwa kiongozi fulani, unajijua uwezo wako, unajijua kila kitu, taaluma yako na kadhalika. Unaona kabisa mimi siwezi kulifanya hili kwa ufanisi. Kama unajitambua, utamwambia kabisa aliyekuteua, nashukuru kwa kuniona, lakini nakiri wazi kabisa haya mamlaka unaonipa au hii nafasi unaonipa sintoitendea haki kutokana na ninavyojijua au ninavyofahamu uwezo wangu uko katika kiwango gani. Hii ni njia moja inayoweza ikawafanya Waafrika wakaondokana na tatizo ambalo lipo katika bara la Afrika. Ni ajabu kuona Afrika bado inahangaika. Ni ajabu. Ni kwa sababu kwa mtazamo wangu viongozi wengi au watu wengi wanaongoza taasisi nyingi hawajapata uhuru wa kiakili. Ustaajabu, mtu anapigia debe kitu kutoka katika taifa lingine, na mtu wa taifa hilo hana hata habari naye, lakini yeye yuko radhi kushinda na kushangilia kitu ambacho hakina faida na yeye. Ni kwa sababu ya kutojiamini na kutokupata uhuru wa kiakili. Hili ndio tatizo kubwa linalokabili bara la Afrika. Mimi naamini, na ndio mwisho wa mazungumzo yangu mafupi katika siku ya leo. Kwanza ningewasihi, najua mnanipa kwa nia njema taarifa. Kwa kweli si ningependa kuendelea kuzipokea taarifa za hizo zinazotoka katika watu hao. Ningependa kuona namna gani tunaweza kutafuta suluhisho la changamoto zinazotukabili kwa kutumia maarifa yetu, kwa kutumia jitihada zetu na vipaji vyetu na mali asili yetu. Ukinitumia hilo nitalifurahia na nitalitizama kwa upana zaidi.